Dunda nyugani sasa dhuhuri hii, na ni kwamba Ali Said Swaleh anatamani siku moja ashiriki mashindano ya mbio za pikipiki ya Dakar. Ali maarufu kama Adventure Boy aliandikisha historia ya kuendesha pikipiki kutoka Uswidi hadi Kenya kwa muda wa takriban miezi miwili. Ali Said Swaleh alienda Uswidi, ukipenda Sweden, ambapo alinunua pikipiki hii na kuanza safari ya kuja Kenya.
Kutoka huko sasa ndo nikaanza safari, nikakuja paka mahali inaitwa Ystad in south of Sweden. Nika cross the Baltic Sea into Germany, mahali inaitwa Sassnitz. Kutoka hapo sasa tukalala hapo, then the next day nikaendelea sasa na safari. Uzuri wa Europe, there are no border post or border crossing or anything. So once you have a Schengen multiple entrance, it's easy for you. Unaingia tu na yani unaingia border hivi unaona tu sign imeandikwa Germany, that's it.
Ali alipita mataifa 17 kabla ya kufika Kenya akiwa ameendesha pikipiki kilomita zaidi ya 11,000. Ali Said Swaleh amepitia changamoto si haba katika safari yake ya mataifa 17 aliozuru kote duniani hadi kufika hapa eneo hili la Equator ambalo liko Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Eneo la Equator liko katikati mwa ramani ya Kenya.
Mahali ya kwanza ilikuwa ni Egypt, wakati napata pikipiki yangu ndo ni cross, sasa sijapata visa Sudan. So yeah, these guys are just something. For me, Europe was a piece of cake. Very easy, kila kitu organized, yani hakuna kufika, yani huku unapata, yani sasa ni mambo ya, si unajua mambo yetu tu kitu kidogo hapa for your things to go smoothly, so you get frustrated. I hate when, I mean, if you have to do your work, do your work. Wacha kuniambia sijui unalipwa mshahara, mbona unataka kitu kutoka kwangu?
Na malengo yake ni yepi?
Niko na group of my friends, tunaweza fanya hii kitu ikuwe something big, Kenya ikuwe known ile kabisa, because tuko na bikers over 1000 plus. So ni kitu bikers wengi wanaweza fanya, wanaweza market Kenya, wanaweza kuwa sponsored na either Kenya Tourism Board ama tourism people, government wanaweza sema unataka nini, unajua we have our bikes, we have everything. For them it's just to brand the bikes, give us nini sponsorship, waseme you guys go, go do your thing.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 39 anatamani siku moja ashiriki mashindano ya mbio za pikipiki ya Dakar.
Tuko different categories of bikers. Kuna cruisers, kuna sport bikers, kuna adventure bikers. So for me, mahali nimetaka kuenda na nataka ku raise our flag high kabisa, and it's a big tourist place. It's in Saudi, they have a Dakar Rally. Dakar Rally is one of the top rallies in the world. It happens every once a year. It's something unbelievable. Yani ni kama vile hapa tunafanya Rhino Charge, Quattro Charge nini. Huko sasa ni pure, yani unaona tu mastaa wa hii dunia wako huko.
Ali alipenda pikipiki akiwa na umri wa miaka 12.
Nilikuwa napenda pikipiki. Naona tu mtu anapika na pikipiki, nataka kumuomba ama nataka kufanya kitu. So my uncle left for Dubai, alikuwa na 80 cc Yamaha. For 3 months akakuwa ameniachia, akaniambia chunga hii pikipiki. So I was the happiest person ever. Nikakuwa na hepa na hiyo pikipiki, naenda mahali kama Langobaya ama Kakuyuni. I started like loving traveling kuanzia nikiwa mdogo, napenda tu kuona nature nini.